Yet huyu ni mama yangu kuanzia 2011 alinyang'anywa na kijana ambaye ni mke, kijana wa mke mwenzake, alinyang'anywa sehemu zote mpaka sehemu ya makazi. Tukaenda baraza la kata la Meserani, bibi akashinda kwa sababu baraza wameenda mpaka sehemu la maeneo, wakaenda mpaka sehemu bibi anapoishi, wakahakikisha kwamba mashamba ni ya bibi. Bibi akashinda kesi. Kakaangu akakata rufaa mahakama ya wilaya ya pale pale kwa mkuu wa wilaya, bibi akashinda. Akakata tena rufaa mahakama kuu kwa mheshimiwa Jaji Pilipo, bibi pia akashinda. Akakata tena rufaa, tukaingia kwa Jaji Gwae, akaruhusiwa rufaa kuanzia tarehe 31 mwezi wa 10 mpaka leo haijazungumziwa,
31 mwezi wa 10 mwaka jana.
mwaka jana.
Kwa hiyo ni rufaa juu ya rufaa.
Sijui sasa, lakini alipoongea na katibu sasa hivi, kwa sababu tumewekwa, akasema hajachukua, hajamnyang'anya mashamba ya bibi yapo, eneo la bibi ipo, lakini bibi ndio
Haruhusiwi kutumia. Yeye yuko wapi?
anahangaika, anasema yuko hapa, ameitwa jana juzi, yuko hapa, yuko huyo hapa.
Yuko wapi? Kaka karibu. Mpe microphone. Mpe kisemeo. Simama tu pande ule. Sogea tu hapo. Sogeleaneni tu, si ni ndugu nyinyi au? Eti si ndugu?
Ndio.
Haya. Mzee, tunafanyaje?
Ndio.
Tumepewa maelezo, ni ya kweli si ya kweli?
Sio kweli.
Ukweli wake?
Kweli yako mheshimiwa, hawa issue wamefanya ndugu zangu wazazi, familia kwa ujumla na wakwe pamoja na huyu hapa, sababu huyu ni mume huyu hapa damu. Huyu mama ni mke mdogo kwa baba yangu.
Ndio.
Akati bado baba yangu kufariki, tuko vijana sisi, akaamua yeye kijana anilewe kwa sababu sina mtoto wa kike mimi. Sawa, wazee wakamwambia tuko wakubwa, wengine wakubwa. Akamwambia wazee, wacha kwa sababu hii kijana bado mdogo. Akasema mwenye wacha hii kijana namlea mimi kwa sababu nimeona ni mwanangu, ni kidogo sana. Tafanya nini kaka wakati nyie yuko hapa wote? Basi kikaa akakubaliana hiyo. Sasa miaka zaidi ya miaka 20 tumekuwa si tumeoa, tukawa kwa wazee. Baada ile wengine akatoka mafariki. Sasa ana sehemu iliyobaki hajagawa baada ya babangu kufariki. Maviongozi wameacha ile sehemu kwa ajili ya nini? Amalisho. Ndugu zangu wakubwa akakumonya ile ardhi akauzwa kwa upande mmoja zote. Mimi kalalamika kwa kiongozi ya boma Loiganani. Akaita na majirani kweli, jamani tumeacha hapa kwa ajili ya makazi kwa uchungaji. Sasa nimekuta sehemu imeshauza, kila mtu imeshauza, sijui nini, imethibitisha mpaka ofisini pale. Sasa sehemu iliyobakia akaja akaona ile kurudisha ile ardhi leo uswa. Hamna hela. Akamwambia nyie ana hela kuwarudishia hao, alafu hii tuwarudishie nyie. Akasema hatuna. Akasema basi iliyobaki tunagaia wale akati hajauzwa. Akagaiwa ile sehemu, sisi wengine akati hajauza ile sehemu. Sasa wao kundi wale, hii mama karipunua niko kwangu huyu. Nilikuwa naishi naye mimi huyu bibi. Akaripunua na undugu yuko hapa mkubwa wengine na hawa. Akagwea ile sehemu leo uza hakuna hela kurudisha. Asema kwa sababu ni ardhi ni kubwa, wacha tugaie nini ile abaki nini wakati hajauzwa.
Kwa hiyo kaka tufupishe. Kwa hiyo kwenye lile eneo ambalo bibi alikuwa anasema ameachiwa, ndio ile ambalo mna mgogoro nalo.
Hapa kwa sababu na sehemu mbili nilikuwa nazungumza naye. Bibi ana eneo yake iliyoachia na baba. Na shamba yake iliyoachia na baba.
Hamjaligusa lenyewe.
Hajagusa.
Na lenyewe analitumia.
Ijagusa. Sasa huyu
Ngoja. Lile eneo ambalo la bibi aliachiwa na baba yetu. Na mimi si baba yangu.
na baba yangu.
Sio kwako peke yako, hata mimi pia.
Hata na wewe pia. Ndio.
Lile eneo ambalo aliachiwa na baba yetu bado analo.
Iko tu.
Haya, subiri hapo hapo. Dada, chukua microphone. Eneo alilopewa na baba halijaguswa.
Halijauzwa, lakini ni yeye ndiye anatumia, ndiye anaifugia na ni yeye ndiye anayemiliki kulima. Bibi yuko kwangu.
Ngoja tutaratibu tu. Mpe kakaangu microphone. Hilo eneo ndio mmeshtakiana kesi mahakamani.
Umeshtakia sehemu mbili.
Hilo kwanza. Na lenyewe mmeshtakiana.
Ndio. Na yeye ndiye amenishtaki, sio mimi nimemshtaki, wewe ndiye amenishtaki.
Amekushtaki kwa sababu unalitumia wewe, yeye alitumii, si ndio?
Sio hivyo. Ametumia kwa ile issue nilikwambia ndugu zetu, anataka ile sehemu leo togaia sisi wengine leo bakia, leo usa, aunganisha wote. Hiyo achukue, amwambia bibi kubali kwa sababu tunakutetea. Kwa ndugu zangu.
Okay.
Tunakutetea. Lakini Mheshimiwa,
Sasa sikiliza. Sikiliza kwanza basi. Kwa hiyo hizi kesi mbili, lile la bibi aliloachiwa na la mama aliloachiwa na mzee kama mali yake, ni kwamba halitumii hilo eneo.
Haitumii kwa sababu huyu bibi baada mimi nimesafiri nimeenda Kipaya kwa ndugu zangu. Hawa wakakuja kuchukua ng'ombe na bibi, kila kitu na mbuzi na kondoo 47, huyu hapa na huyu hapa. Akachukua na punda nayo akaenda kupeleka kule. Akamwambia nini? Baada ya kuwa nyumbani mchana akanipigia simu. Huyu imekuja kuchukua mama yake na ng'ombe yake akapeleka. Baada hivyo nikisikia nikarudi Kipaya mimi. Akafuata kiongozi. Hiyo mama amehama na ndugu zake kuja kuhamia na ndugu zake na sema.
Sasa ushauri wetu sisi.
Ndio.
Nimemuuliza hapa mwanasheria na lasi. Tuna mambo haya matatu. La kwanza tunaomba tuwape ushauri. Nyinyi ni wanafamilia. Mali zisiwafarakanishe. Haipendezi bibi kama huyu ambaye ni mke wa baba yako abaki na maumivu na kumkumbuka baba yako wakati wewe ulitakiwa umfariji. Kwa tunawashauri kama viongozi wenu, mfanye maamuzi ya busara na muipunguzie mzigo mahakama kwa nyinyi kuelewana na kuliseto nje ya mahakama. Na wewe kwa sababu ni kaka yangu na ni mtu mzima, hata kama ukipata huo ushindi ukamiliki hiyo ardhi yote, jamii yote, na mimi ni mlegwa nani unajua? Nilipewa pale cheo kile na kiongozi wetu mkubwa. Sisi Malegwa nani pia tunatatuaga mambo yetu kivyetu vyetu. Malegwa nani watu kimbilii huko, tunatafutaga mambo yetu huku na wazee wetu huku tunamaliza wenyewe. Kwa ni kuombe mwanasheria wetu hapa ameniambia yuko tayari kuwasaidia mkaelewana, alafu mkapeleka taarifa mahakamani ya kuiomba mahakama kwamba tumefanya settlement nje ya mahakama, tunaomba tutoe shauri letu. Kwa sababu mmekuwa mnaenda kila kuanzia kwenye kata, mmeenda, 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 jambo ambalo ni maamuzi tu ya kifamilia. Kwa kama utanikubalia, mpange ratiba na mwanasheria wetu wa mkoa awasaidie kuwasuluhisha, alafu jambo liende vizuri tu. Si jambo jema bibi yangu hapo nani nani, alafu mpaka wewe fikiria watu wote hawa tunaanza kujua mna mgogoro kwenye familia, pia sio jambo la heri, si ndio ndugu zanguni? Au nakosea jamani? Kila familia hapo ukiulize na mambo yake, lakini watu tunapambana kuyaweka ndani yaishe, tukitoka nje ni kitu hiki. Kwa kakaangu nakuomba kwa unyenyekevu mkubwa, mimi mdogo wako, ili mtafute busara mlimalize. Dada yangu, nyinyi ni familia, wewe ni shemeji huko, umekuja kwetu kwenye ukoo wetu, uwe sehemu ya baraka ili jambo lifanye nini, liishe tu. Na nimesema hapa mwanzoni, tusiposameheana unaweza ukachukua kitu kadogo ukakashikilia, mkagombana mkagombana, mwisho wa siku mnatoana uhai. Sawa kakangu? Ni ombi langu tu.
Mheshimiwa,
sababu mimi hapa nilipo umenipa taarifa na huko mahakamani mnasubiri nini? Hukumu. Ushauri wetu sisi hatuwezi kuingilia hiyo hukumu isitolewe au itolewe. Mnaweza kuamua hiyo hukumu itolewe au isitolewe ni nyinyi. Mnaweza mkapeleka shtaka na mkaamua kulitoa shtaka. Wala serikali wala mahakama haitawa.
Haitawazuia. Mkiamua kukubaliana nyinyi wenyewe wala hata. Na mtu akapata kipande chake, huyu akaendelea kilimo, huyu akaendelea mifugo, na wazee wetu wale nani wakaendelea kuishi vizuri. Na sisi tukaja siku moja tukala ugali pale nyumbani tukafurahi, jambo limeenda vizuri. Sawa kakangu?
Sawa mheshimiwa, lakini hii bibi hana shida na mimi. Watawala na shida mimi ni ndugu zangu na hawa. Hii bibi hana shida, hajawahi kuniagusa hata kitu. Hajawahi mtu kuniambia kugombeza hata siku moja. Huyu hapa. Hata kumbia yani kalimani ya Masai kuongea. Hajawahi hata kumuonyesha kidole hivi. Namheshimu sana kwa sababu nimepewa taratibu niishi naye. Lakini nimeripuniwa na ndugu zangu wao kula kuhusu ardhi. Yuko mwingine hapa, ile mkubwa pale, ile mnene, ile. Ile muuzaji ardhi pale.
Ile iko wapi ile?
Yuko wengine. Lakini na kwa baada nyingine hajaja hapa, hajaja hapa.
Hebu njoo.
Sawa eh? Naona hiyo.
Sasa nyinyi mmekaaje hapo jamani?
Hiyo ndio na sasa sikiliza nikwambia mheshimiwa.
Nyinyi mnakinga kuona watu.
Hawa sikiliza, hawa huyu ndio nausa na mawada wengine. Ndio amesababisha hii kesi tuende mahakamani baraza la kata. Huyu imeripunia baraza la kata. Nashukuru mheshimiwa. Mwambia rais afute baraza la kata. Anachanganisha Tanzania mzima. Makesi. Baraza la kata afute, sio abakia balozi na mwenyekiti ya kitongoji. Baraza la kata ndio anachanganisha watu duniani. Sio mimi. Huyu ameenda kula dili na baraza la kata na ndugu zangu. Wako sita. Huyu namba moja. Huko wengine sasa hivi haipo hapa na wengine wamefariki. Sawa? Hawa ndio wameuza ile ardhi. Tumegombana, nimemrudia huyu baba lakini nimetumia huyu na mwanamke mwingine na yuko mtoto mwingine mkubwa huyu.
Aya basi kakangu.
Sasa hivi nikwambia ndio mimi na kesi. Sio mimi.
Kaka.
Hii naomba mheshimiwa nikumalize kwa sababu hujui kitu. Hiyo ni issue watu wengine.
Ndio maana nasema mimi nimekupa nafasi.
Ngoja nikwambie. Issue mama sina shida naye.
Sikiliza kakangu.
Na ile sehemu leo mwachia ndugu yangu ana shida kuninyang'anya ardhi ya ndugu ya watoto wangu. Familia yangu mimi.
Kakangu sikiliza.
Na niumiza ni hawa.
Kakangu sikiliza sasa.
Sasa
Wewe kwa sababu umenikubalia kwamba uko tayari kukaa, ndio maana nimekupa upendeleo wa kukaa na watu wa ofisini kwangu. Si umeelewa? Kwa sababu jambo lako umeshalipeleka tayari mahakamani. Na sawa.
wamepeleka ni hawa, sio mimi.
Kwa sababu liko mahakamani, tukikaa tukaelewana wote ndio tutaweka azimio la kupeleka ombi mahakamani kuitoa kesi. Kama hatujaelewana, maana kesi itaendelea wapi? Mimi ambacho natamani familia ibaki moja. Bibi huyu asibaki na msongo wa mawazo kwa watoto wake kutokuelewana. Alafu zaidi ya yote ardhi isiwafanye nyinyi mkawa maadui. Si umeelewa rafiki yangu? Kwa wewe kama ni wao, maanake tayari na mwanasheria anayo kesi. Na ndio maana nimemwambia wale ambao walitaka kwangu. Kwa hiyo neno langu mimi kwenu, nimewaomba kwa unyenyekevu mkubwa. Upendo ndio unaweza kumaliza kila kitu. Unaweza kuwa na hiyo ardhi isizae. Unaweza kuwa na hiyo mifugo ukaja ukashangaa ukaja ugonjwa hapa. Mifugo yote hata ukawa na ukame usijikute unakosa hata ng'ombe wa kuuza kwa sababu tu ya manunguniko. Ungekuwa naamini kwenye neno la Mungu ningekusomea maandiko. Tena kwa mama, unajua Biblia imetuambia shika sana sheria ya mama yako na usisahau usia wa baba yako. Baba anatoa usia, mama ndio mwenye sheria, neno lake akilitamka ni sheria. Na mama kama yuko na kibali cha baba alimwacha akiamini amewacha mtakuwa wamoja. Mkiendelea kugombana hivi hata huko mliko aliko huko anabaki na majonzi. Sidhani kama baba alituacha twende mahakamani tukasubiane tukae kwenye hadhara ya watu hawa tusikie tunagombana. Sidhani kama ndio furaha yake kule. Hebu tumwache apumzike kwa amani, kwa kulinda amani ya familia yetu. Sawa ndugu yangu. Kwa maumivu yote, hasira zote, ndio maana nikaanza hapo mwanzo. Kwanza tusameane, alafu tuondoe maumivu wapi ili tuwe na mwafaka. Hii kesi hii ni nyepesi mno mkitanguliza upendo. Kwa hiyo mwanasheria lini una muda? Basi naombeni Jumanne mje. Sawa ndugu zangu. Jamani wapigeni makofi hawa ndugu zangu. Na bibi yangu kipenzi amepiga makofi. Siona sasa naye maskini. Anatamani amani. Sisi haya mambo hayo, mambo ya familia. Na mimi niwaombeni watu wote. Mambo ya familia tujitahidini kuyamaliza kwa ngazi ya nini? Kwa sababu hata unayempelekea naye na ya kwake aliyomshinda. Unafikiri hapa brother hapa nao wana yao.
Lakini ukisema ya kwako wanabaki sema ona wanavyohangaika. Wao wamefanikiwa kushinda kwa sababu waliyabeba wakayamaliza ndani kwa. Mimi nataka tupambane na yule anayehangaika. Kwa mfano kama hapa familia yenu angekuwepo mtu anawanyanyasa mwingine, hapo ndio tungekutana. Unaona kama juzi nimesema familia moja inamnyanyasa familia nyingine, tumechukua hatua. Lakini ndani ya familia kwa familia ni muhimu mkaelewana. Basi Jumanne sawa? Nawashukuruni sana na nawatakia kila laheri. Mnakuja hapa hapa ofisini saa 4. Na mimi mwenyewe nitakuwepo. Sawa? Mwanasheria wetu huyu hapa, namba zake za simu mnazo. John tu mkishazungumza, mkishaelewana, alafu yeye atawaongoza utaratibu. Sababu ziko taratibu, mkishaelewana mnaiomba tu mahakama, tumeamua kukubaliana nje ya nini? Ya mahakama. Kwa hiyo mahakama yenyewe wala haina shida. Watu wakishapatana yenyewe shida ya mahakama pia inataka watu wapatane. Sasa wewe ni shemeji, wewe tulia sasa. Usimpe nani tushamaliza. Wewe sasa ni shemeji. Basi hilo tutaliweka vizuri tu, wala shaka. Jamani, kikao cha wanandugu, shemeji anasemaje hapo? Shemeji yupo hayupo? Na jamaa shemeji mnakolezaga moto. Shemeji anataka achochee moto hapa. We bibi mwenyewe, mama mwenye eneo amepiga na makofi, anamshukuru Mungu angalau tumalize kwa shemeji anataka apalilie tu achoche.